Nikianza na msemaji wa kwanza, shekhe wangu pale Sheikh Dedes amekuja mashaallah na mfumo mpya katika kujibu hoja ambazo mimi nimezitoa. Katika aliyozungumza katika maelezo yake, anadai kwamba bid'a ili iwe bid'a, bid'a ni ile ambayo haikuandikwa katika Qur'ani. Akatoa aya katika Suratul Ahqaf, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ambayo yeye alisoma sawa sawa, lakini msomaji wa pili alisoma makosa. Qul kunta bid'an min ar-rusul, qul ma kunta bid'an min ar-rusul, wa hadha khata fi al-Qur'an, na haya ni makosa katika Qur'ani. Lakini nazungumza kwamba msemaji wa kwanza akatoa ushahidi wa aya katika Suratul Ahqaf, kadhalika akatoa ushahidi wa aya katika Suratu Al-Hadid kwamba bid'a sharti iwe bid'a ni iwe ni kwamba haikuandikwa katika Qur'an. Akaitaja aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Kwa hiyo kwa aya hii akatafsiri kwamba bid'a ni sharti iwe imeandikwa ndani ya Qur'ani, kwamba hiyo kwamba iwe haikuandikwa au imeandikwa ndani ya Qur'ani, na kama haikuandikwa ngoja nisome kwa nasi yale maneno ambayo yeye alikuwa ameyatamka. Kwa hiyo kitu ambacho hakijaandikwa katika Qur'ani hicho kitakuwa ndio bid'a. Haya ni maelezo ambayo yametoka kwa upande wa ndugu zetu, pamoja na kwamba msemaji wa pili akathibitisha kwamba kuna bid'a mbili, bid'a katika lugha na bid'a katika sheria. Na sisi tutawaambia ni kweli haya maneno yatakikana yahaririwe vizuri kielimu na sio kupupia maneno ambayo kuzungumza kitu ambacho hujakifahamu. Bid'a, tunaposema bid'a, kuna bid'a lughawiya, kama vile tunavyosema neno as-sala, kuna as-sala bi maana lugha, lughatan, na kuna as-sala shar'an. Ukisema neno sala katika lugha maana yake ni mutlaqu dua, ni maombi. Lakini ukitamka as-sala shar'an inafahamika kwamba swala kisheria maana yake ni nini? Nayo ni ibada maalumu ambayo inafunguliwa kwa takbiri na kuhitimishwa kwa salamu. Ina shuruti zake na nguzo zake na vichanguzi vyake. Kwa hiyo ukisema bid'a katika lugha, ni kweli bid'a katika lugha ni kila kitu kipya. Hilo ni jambo ambalo halina matatizo ndani yake. Ama bid'a ya kisheria ni jambo lolote ambalo limeanzishwa ndani ya dini ya Kiislamu, na jambo hilo halikufundishwa. Mimi nimetumia lugha halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikusema hakulifanya. Hii lugha hii naomba isawazishwe, kwa sababu ndugu zangu naona wamezunguka sana hapo na wakasema sio kila ambalo hakulifanya Mtume bwana. Mimi nasema halikufundishwa. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nataka ifahamike kwamba ima itakuwa ni kauli, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ima ni vitendo, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lile lililotendwa mbele yake na yeye akalikubali. Na hii si bid'a kama alivyozungumza mzee wangu pale kwamba samia Allahu liman hamida ni bid'a. Hii si kweli, kwa sababu hii ni sunnatun taqririyatun. Nirejea vitabu vya usul na vitabu vya mustalahul hadith vinabainisha kwamba kuna sunna inaitwa sunnatun taqririya, na hakuna mwanachuoni yoyote aliyesema kwamba sunnatun taqririya ni bid'atun hasana. Na kama ipo, tunaomba ushahidi uhudhurishwe hapa mbele, hatutaki maneno matupu. Kisha ndugu yetu msemaji wa kwanza anasema maulidi ni kheri, akataja baadhi ya mambo pale ambayo mimi niliyataja, na kila jambo la kheri maadamu ni kheri yatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kheri hiyo itakubalika. Innamal a'malu binniyati, akatoa ushahidi wa hadithi hiyo. Kisha pia akaitaja aya qul ma anzala rabbukum qalu khaira. Kwa hiyo maadamu ni kheri itakubalika. Mimi nataka kumsomea maneno ya mwana wa sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Mas'ud, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man arada an yaqra alqur'ana ghaddan tariyan kama unzil falyaqra biqira'ati ibni ummi abdi.
Anayetaka kuisoma Qur'ani mbichi mbichi safi kama ilivyoteremshwa, basi na asome kwa kisomo cha mtoto wa Mama Abdi ambaye ni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Na hili la kufuata ufahamu na maelezo ya masahaba limetajwa kwenye Qur'ani. Kwa sababu kutokana na dakika 10 sitoweza kuzitaja aya zote. Rejea aya 100 ya surati Tauba, rejea aya 115 ya suratu Nisa, uone namna kwamba ni lazima sisi tufuate mwenendo wa as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, kisha wakasifiwa walladhina ittaba'uhum biihsanin. Kwa lazima tufuate ufahamu na uelewa wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema nini mtu huyu? Huyu bwana pana kisa amekitaja al-Imamu Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, Abu Muhammad Abdullah bin Abdurrahman bin Bahram Ad-Darimi aliyefariki mwaka 255 katika musnad yake. Anasema hadithi nambari 210 inasimuliwa kutoka kwa Amri bin Salama kwamba amesema siku moja watu walikuwa wamekusanyika nyumbani kwa Abdullah bin Mas'udi wakimsubiri atoke kwa ajili ya salati al-fajri. Mara akaja Abu Musa al-Ash'ari akamwambia, Abu Musa akawauliza, huyu bwana bado hajatoka? Akaambiwa bado, akasubiri. Alipotoka Abdullah bin Mas'udi baada ya salam na kalam, akamwambia mimi nimeona leo jambo la munkari msikitini. Jambo gani hilo? Lakini anasema naliona kama jambo la kheri. Jambo gani hilo? Akasema nimeona watu wamekusanyika msikitini vikundi vikundi, wakiwa wana mawe wanahesabia dhikri yao, wanahesabu tahlili, wanasema msabihini, sabihu Allah mi'ata marra, msabihini Allah mara 100. Watu wanasema subhanallah subhanallah subhanallah, kabiru Allah mi'ata marra, Allahu akbar Allahu akbar mara 100, la tahlilu Allah mi'ata marra, la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoelezwa habari ile, wakaondoka pale wakaenda msikitini. Walipofika, kitu cha kwanza alichowaambia akawaambia, ya ummata Muhammadin, ewe umma wa Muhammadi, ma asraa halakatakum, haraka iliyoje kuangamia kwenu. Ikaendelea wale watu wakasema, ya Aba Abdurrahman ma aradna ila alkhair, ewe Abu Abdurrahman hatukukusudia ile khairi. Akawaambia, wa kam min muridin lilkhairin lan yusibahu, watu wangapi watafuta khairi lakini katu hawatoipata. Wakaamrishwa watolewe msikitini. Al-Imamu Abdurrazzaq As-San'ani ameeleza, na hili pia vile vile limeelezwa katika Musnad Darimi. Sasa hawa watu walikaa wanacheza bao au karata au nini, lakini kwa sababu wamefanya jambo ambalo silo katika utaratibu uliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi wakakatazwa kwa sababu mtindo waliouleta ni kinyume na uliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wao wanafanya dhikri katika mtindo wa bid'a. Kwa hiyo si kila anayekusudia kheri tu basi atakubalika. Kauli nyingine aliyoitaja ni kuhusu Qur'ani, akasema kwamba sisi tunataka Qur'ani tu. Hii ni kauli naomba aitazame vizuri. Kama mimi sijamnukuu sawa sawa ndio nimekosea, lakini ni kauli ndani yake ina khata tena bayin, makosa ya wazi kabisa ambayo yeye hawezi kuyaruka. Tutamhoji baadhi ya masala, vipi ataipokea dini hii bila kutazama sunna na ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo si kauli ya sawa sawa, kwa sababu hatuna wakati wa kuweza kuelezea, lakini kauli aliyotoa Sheikh Dedes ni kauli ya hatari, tunamwomba aitazame tena upya. Barakallahu fikum.
Inshallah.